Dada yangu, nilipokuleta hapa nyumbani kwangu, nilihitaji uweze kufanyika kama baraka ya kuweza kuwatunza na kuwalea hawa mashangazi zako, uwafundishe upendo na namna ya kuishi kwa umoja. Sasa mbona wewe unaharibu lile jambo ambalo nilikutuma ukafanye? Kwani huyu mtoto wangu wa nje ana kasoro gani na hawa ambao wewe umewalea? Hmm? Kwa nini unamwogopa sana na kumpiga vita huyu mtoto wangu wa nje? Unafahamu ile ni damu yangu, unafahamu ni mtoto wangu, eh? Na nimeshakuambia dada yangu kwamba yule mtoto wangu amepitia a lot of things. Kwa nini unashindwa kunielewa na kumpenda kama unavyopenda hawa wengine? Wewe ni mzazi, haupaswi kuchagua mtoto yupi ni sawa na yupi sio sawa. Haupaswi kufanya hivyo, eh? Hilo jambo sio zuri na litanikosanisha mimi na wewe.
Joseph, ulivyoniita hapa nilijua tu ni wapi ambapo unaelekea, kwa sababu unavyoongea, yaani huyu mtoto sijui amekuwekea nini huko kichwani, yaani na kama ana kauchawi ako kauchawi kanafanya kazi vizuri, kwa sababu Joseph, hauwezekani. Mimi ni dada yako, tena dada yako mkubwa. Maisha yangu yote mimi nimewalea hawa watoto. Kwa nini huyo mama yake asingemleta huyu mtoto akiwa mdogo, tumfundishe mila na desturi za kwetu? Unamleta mtu mzima, mtu ambaye anaweza hata kanijibu mimi. We unajua amenijibu nini mimi? Hmm? Unajua amesema nini kuhusu mimi? Ama tu ni kwa sababu ni mtoto wako, sasa umemuona, unafungwa na kivuli cha mtoto wako. Unasema sasa unampenda mtoto wako kupita sisi wengine ambao tumekuwa na wewe na tumesimama na wewe kipindi chote hicho.
Mimi sikatai ya kwamba nyinyi mlisimama na mimi, lakini mimi pia nilikusaidia mume wako alivyokufa mpaka leo hii umekaa nyumbani kwangu, nimesomesha watoto wako na pia nimeendelea kukushika mkono dada yangu popote pale ambapo unahitaji, na nimehakikisha kwamba kila kitu unapata. Ama sio kweli dadangu? Na hiyo ni kwa sababu nilikuwa nakuona unaishi vizuri na mashangazi zako. Mimi sielewi kwa nini haumtaki huyu Sara mtoto wangu, kwa sababu ni damu yangu, ni sawa na Marco, ni sawa na Sharon. Kwa nini unawawekea mipaka katikati, eh? Marco na Sara, yes, mimi sikatai, wanakubaliana, wanaelewana na wanazungumza kama dada na kaka, lakini Sharon na Sara hawawezi kukaa wakazungumza, na this is because of you, eh? Na dada yangu, unajua kabisa mimi sipendi kitu kama hichi. Sikiliza.
Sasa nikwambie Joseph, naona sasa hivi huoni umuhimu wangu wala mawazo yangu nikikushauri kama kipindi cha nyuma hauyapokei. Mimi nisichotaka ni huyu mtoto kuja kuleta tabia zake za ajabu ajabu huku ndani. Kwa sababu nimeshakuuliza, unajua amelelewaje? Ama ni kwamba unamuona tu kama kivuli hapo ofisini kwa sababu ana shida? Joseph, ninapokuambia kitu kama mtu mzima inabidi uelewe. Wakati tunazaliwa katika tumbo la mama yetu, mimi nilikuwa wa kwanza kuweza kuliona jua na sio wewe. Kwa hiyo mimi ninapokuonyesha njia Joseph, inabidi ushukuru dada yangu ameweza kunionyesha njia ambayo mimi nitakayopita na itakuwa salama. Huyo mtoto wako unaweza ukamtafutia sehemu nyingine ya kukaa, lakini asije akachanganyika na hawa, kwa sababu wanaweza wakawa ni watoto wa baba mmoja, lakini wakawa ni tofauti tofauti.
Mimi sikuelewi kabisa dadangu, yaani sikuelewi kabisa. Mimi naomba uache hiyo tabia, na ukishindwa kuacha hiyo tabia itabidi dadangu kwa sasa hivi nikutafutie sehemu ukakae, manake mimi nataka kuwa na familia yangu. Huu ni wakati wa familia yangu kuweza kuenjoy kile kitu ambacho mimi nimekifanya na kukitafuta. Mimi kama ninavyowapenda watoto wako, na wewe unatakiwa uwapende watoto wangu wote. Ukianza kuweka yani mipaka, mimi nitashindwa kuelewa, na mimi na wewe tutakosana. Swala linapokuja la mtoto wangu ni kitu cha kwanza. Yaani mimi namheshimu mtoto wangu na nampenda mtoto wangu sana. Hmm? Najua Sara hakupita katika mazingira ambayo kina Marco na Sharon wamepita, hilo nalijua vizuri, lakini sio mtoto mbaya. Amelelewa vizuri na amekulia mikononi mwa watu ambao ni wazuri. Kwa hiyo full stop. Sitaki hiyo tabia hapa nyumbani.
Mi naona Joseph, wewe umeshajiamulia. Umeshaamua ni nini ambacho unataka, na sisi wengine tunaonekana hatuna maana kwa sababu ya huyu mtoto wako mmoja. Haya, lakini ipo siku utasimama utasema dadangu uliniambia, na wakati huo itakuwa tayari imeshapita muda, hakuna namna ya kuweza kufanya. Kaka yangu, leo ndo unapika. Kile kitu ambacho uliniahidi kwamba unapika Leo ndo nataka upike. Sijui ulikuwa unasema sema kwa sababu ulimuona Chantel ili ajue wewe ni husband material. Na kuona tu ukimwona Chantel unachangamka, niambie. Unapika ama ulikuwa unajidai jidai tu kwa sababu umemwona rafiki yangu? Kwanza karibu nyumbani, karibu sana. Mimi nimefurahi kwa sababu nimepata a new chef ambaye atanisaidia mimi kupika tule mahanjumati ya bro Marco. Ama unasemaje bro? Manake nakuona uko vizuri. Nikakununulie nini uweze kuja kupika? Manake hiyo mikono sidhani kama inajua kupika, lakini leo nitaijaribu.
Leo dadangu ndo utajua ujui. Yaani mimi nakaragiza, yaani hapo jikoni nikiingia, yaani ni vitu vinanukia tu. Utaona majirani watakavyopanga foleni leo, watapanga foleni na si wapi hata kidogo. Yaani na chakula changu kitakavyokuwa kitamu, yaani utajing'ata hivyo vidole vyako vyote utang'ata. Nakwambia jinsi ninavyojua kupika, jinsi ninajua, yaani hey, mimi nakuzidi wewe kabisa. Yaani wewe najua hujui kupika. Jinsi ambavyo mi najua. Mi sasa hivi ungekuta yani nina hoteli langu kubwa, yani mi ndo niko pale jikoni napiga madikodiko, yani nashika ule mwiko napiga huku napiga huku, msosi unakuwa mtamu.
Marco, ai, na nisipojing'ata leo utakoma nakwambia. Namwambia Chantel, kakangu hajui kupika, alikuwa anajidai tu kwa sababu alikuwa amekuona wewe na anakupenda.
Dadangu, acha kuniunguzia picha bwana. Unajua ule msichana mrembo mrembo kweli kweli, yani ukimwona, yani anazuzua, yani anakupiga akili inaenda kushoto kulia, kushoto kulia, yani unakuwa kama hauelewelewi na mawenge fulani hivi, yani mzuri. Mi sijawahi kuona msichana mzuri mrembo namna ile, yani hatumii makeup, hatumii nini, ana urembo wake wa asili. Mzuri. Mpigie basi simu aje dada. Unajua ukiwa unapika ukiwa unamwona mtoto mzuri ndo unazidisha madikodiko, au hujajua wewe? Hebu mpigie bwana aje.
Unafikiri sikukuona? Nilikuona namna ambavyo unamwangalia angalia wewe. Nilikuona vizuri. Nilikuwa tunakupiga chabo na kulia timing, nampigia aje nione sasa utakavyopika. Utaumbuka nakwambia, usipojua kupika shauri yako. Bora tujifiche fiche wawili, upike ukiharibu mimi nipike tena alafu ndo tumuite. Ama unasemaje?
Wacha nikupe siri dadangu, ukimwita Chantel, yani maujuzi yanaongezeka, yani naweka madikodiko huko kwenye chakula, naweka sijui ile mnaita sijui vile vimbaumbau mnaita nini, sijui mdalasini, naweka karafuu, naweka nini tena ile iliki sijui, alafu naweka pilipili, naweka yani natengeneza kitu cha Kihindi. Kihindi, ushakula Kihindi wewe? Hey, utajuta.
Marco umecheka. Marco, mimi nakwambia hujui kupika. Marco, hujui kupika kakaangu. Zamira mwanangu, kila siku mimi huwa nakuona hapa nyumbani. Siku hizi hauendi kazini kama ulivyozoea kipindi kingine. Kuna tatizo gani eh? Kuna shida yoyote ambayo imetokea huko kazini? Kama kuna shida nieleze mwanangu. Mimi ni mtu mzima, naona katika sura yako hakuna furaha. Ni nini ambacho kimetokea? Mama, wacha kuwa na wasiwasi. We kuwa na wasiwasi tu na afya yako. Mi nitaenda kazini mamangu, si unajua tumepewa likizo. Nimeambiwa nichukue likizo. Sijawahi kuchukua likizo muda mrefu, kwa hiyo kazini wameniambia nichukue likizo, ndo nimechukua likizo, ndo maana unaniona hapa nyumbani. Wewe tetea afya yako mamangu. Mi ninachotaka wewe uweze kusimama hapo, uendelee na shughuli zako kama kawaida, kwa sababu mimi sipendi kabisa nikikuona umekaa hapo chini mamangu. Sawa. Kama ni hivyo mwanangu ni heri kabisa. Nilianza hata kuogopa, lakini kama ni hivyo hakuna tatizo kabisa Zamira. Na kuhusu afya yangu sijali, nitapona mwanangu. Namwomba Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia niweze kutoka hapa nilipo, maana nimechoka eh? Huu ugonjwa unanimaliza. Sijui ni magonjwa ya uzee, sijui ni ugonjwa yani nikienda hospitali wanasema waoni chochote, yani hapo ndo madaktari wanazidi kunichanganya kabisa. Usijali mama yangu, wewe meza hizo dawa ambazo umepewa, ukimaliza na tumtegemee na Mwenyezi Mungu. Unajua unapomtegemea Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa mama yangu, sawa? Kwa hiyo usijali, utapona na utarudi kwenye shughuli zako kama kawaida. Wewe umezeeka lakini bado haujazeeka sana bado. Kwa hiyo usijali,